Okay, video yako ya Alewa bado haijatoka. Tutegemee director gani ambaye unaweza kufanya naye video hiyo?
Surprise.
Surprise. Serious. Kunawezekana rafiki mwanaume na mwanamke wakawa marafiki wa karibu sana na wasio wapenzi.
Why not?
Kwa nini Watanzania wamekuwa na doubt sana urafiki wako wewe na Rich Mavoko?
Hamna mtu ambaye akatazwa kudoubt. Hata wewe unaweza ukadoubt, hata mimi mwenyewe pia na doubt.
Lulu Diva, umeshakuwa na marafiki wengi sana na ukaribu na marafiki wengi sana. Kwa nini Rich? Ukienda kwenye interview Rich, watu wanahisi kabisa kwamba uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rich Mavoko. Kitu gani kinachokufanya yani hii issue watu wahisi sana kwamba upo na Rich Mavoko na sio mtu mwingine?
Kwani watu kuhisi ni tatizo? Haina shida, na hata kama ikiwa hivyo, yani mimi sio tatizo.
Unajivunia kitu gani kuwa karibu na Rich Mavoko?
Sinajivunia ni kwamba niko na kwani si yani bwana, ni maswali yako bwana.
Unajivunia nini kwake? Mimi naomba uniambie unajivunia nini kwa Rich Mavoko?
Kivipi yani sijakuelewa.
Uwepo wake Rich Mavoko katika maisha yako wewe. Una ukaribu wake kwako, kukujua wewe vizuri. Sijui ni nje mpaka ndani, sijajua. Unajivunia nini kwa Rich Mavoko ambacho kwa mtu mwingine, urafiki wa marafiki wengine umeshindwa kukipata hicho kitu?
Tuko close, tuna yani everyone yuko real kwa mwenzake. Kwa hiyo mimi najivunia ukipata katika yani katika watu ambao uko nao karibu afu ukapata mtu ambaye yuko real kwako. Yani ni mmoja mmoja sana lakini he's real.
Ushajutia kudate na star?
Pata watu
Ushajutia kudate na star?
bwana wewe, sijawahi.
Amna Lulu bana.
Sijawahi kudate na star sasa.
Lini tutamjua shemeji yetu? Sababu sisi huwezi kutuambia kwamba ni kama vile unaokota embe chini ya mkorosho. Lazima ujiulize limefikaje. Mimi naamini ni mzuri sana, ni famous, ndio? Hauwezi ukakosa mpenzi. Ni lini sisi utatuonesha kwamba huyu ndo shemeji yenu au ni mfeno? Kwa sababu moja, wewe ni role model, unajua kuna watu wanakuangalia wewe Lulu Diva, sawa? In case kama utaonesha mtu Lulu Diva anadanga, kwa sababu kuwa single is not possible, mtu miaka yote akawa single. Sio umeelewa? Hauwezi kuwa single miaka yote. It means kwamba kuna mtu. Lini utamuexpose mpenzi wako tumjue?
Okay. Hivyo ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo viko personal. Hatujaamua, lakini tukiamua ni muda wote tu tunasema. Yani nadhani pia sio, yani sidhani kama it's a big deal. Yeah.
Big deal. Ila si tushaamua, sio mbaya, tushamjua wenyewe. Nimewekea mabano. Wewe na Idris mmekuwa mnaitana brother and sister, brother and sister. Ukaka na udada huwa na Rich Mavoko umeanza lini wewe? Na eti na Rich Mavoko na Idris.
Mimi na Rich ni kaka na dada muda mrefu.
Sio Rich, Idris. Udada na ukaka wa wewe na Idris umeanza lini na how?
Udada na ukaka mimi na Idris sio umeanza, ni dada na kaka. Amnaga kuanza hapo.
Ndio ukoje hapo?
Yani ni muda mrefu toka yani mimi Idris ni kakaangu, yani toka nimezaliwa yeye ni kakaangu. Kwa sababu yeye ni mkubwa mimi ni mdogo.
Yaani so hivyo bana, ungekuwa basi hata huko kaka kwa hata Timbulo huko au nani wengine, mbona wao sio hivyo, lakini mmekuwa nyinyi mmeitana kaka na dada nyinyi tu.
Kwa hiyo yeye ni kakaangu. Hatujaitana, yani ndio iko hivyo.
Wewe ni kakao kabisa toka utotoni.
Blood kabisa.
Ni blood kabisa.
Ndio.
Baba mmoja mama mmoja. Ehe.
Hapana, ni baba mkubwa na baba mdogo.
Baba mkubwa baba mdogo.
Yeah.
Baba yako anaitwaje? Ukoo wake, jina ukoo.
Babangu Sultan.
Ndugu yangu hapa nipata sina data, ibidi nikubali. Okay, Lulu Diva, pia ningependa kufahamu kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba Lulu Diva umechangia sana Rich Mavoko kutoka WCB. Haujachangia wewe kama mpenzi wake, ila kwamba umemvuta Rich Mavoko aje kwenye management ambayo upo wewe, japokuwa Rich Mavoko anasema kwamba na yeye mwenyewe anasema kwamba yupo chini ya management yake mwenyewe Billionaire Kid. Sawa. Kuna ukweli wa tetesi hizi kwamba wewe umemvuta Rich Mavoko under Born to Shine, ila mnashindwa kuexpose. Kwa sababu kesho isije kujulikana, baba yake nyoa wasanii mnakataa leo, baada ya miezi miwili mnakuja kusema jamani ilikuwa hivi, tumeanza sasa hivi Rich Mavoko na Farida na nini na nini. Tuelezee hapa pia.
Sasa mimi hapo kwenye hivyo vitu nimeingiaje kwa mfano?
Wewe ukiwa kama mtu wako wa karibu umemtoa kule alipokuwa Wasafi.
Ili mimi nifaidike nini?
Sababu wewe una influence kubwa sana kwa Rich Mavoko unajua.
Umesema rafiki yako mkubwa, una influence, yani tayari urafiki wenu it means kwamba mna share vitu vingi as you said. Sawa. So it means kwamba una uwezo wa kumshauri kitu fulani kwamba Rich hivi na hivi na hivi.
No comments bwana na hilo swali kwa sababu naona ni swali ambalo la kizushi afu la uongo. Kwa hiyo litakupotezea muda tu, tuongelee vitu vingine. Ni vitu ambavyo viko.
Tunaona juzi Maua Sama aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Basi by the way bado kesi yake haijaisha.
Yeah.
Sawa. Kukaa ndani siku 10 wewe kumekufundisha nini ukiwa kama msanii?
Kiukweli kukaa ndani siku 10 kumenifundisha kwa sababu mwenyewe pia nimepitia pale. Kwa ina yani sijui nisemeje, ila inaumiza, inasikitisha, lakini pia inatufanya pia next, yani tuwe makini, sababu saa nyingine unaweza ukafanya kitu ukawa unahisi uko sawa, kumbe unakosea mahali. Kwa hiyo inatufunza, inatutia huruma. All in all tunashukuru ndugu zetu wametoka. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuweka ndani?
Ilikuwa ni muda mrefu, ni vitu ambavyo ni vya muda vimepita, hata sipendi kuviongeleaga. Yeah.
Okay, baada ya Maua Sama kukamatwa, wasanii wengi hamkuonesha support hata kwenda mahakamani. Najua mkaishia tu kuposti mitandaoni. Hivi wasanii, umoja wenu kweli ule ambao mnautangaza kila siku upo kwenye shida au mpaka misiba?
Kiukweli mimi sijui sababu za watu wengine, lakini labda tu mimi sikupiga picha au sijajisnap because nilijua ni sehemu ya matatizo, lakini mimi nilienda na nilienda kuwaona kule ndani, lakini bahati nzuri au mbaya kila nilikuwa nikienda, nilienda mara mbili.
Ulienda mahakamani? Na okay.
Nilienda mara kwanza tukakataliwa, mara pili pia nilikataliwa. Yeah.
Lulu Diva, pia tungependa kufahamu, juzi tunaona Diamond Platnumz kwenye birthday yake ameweza kutoa misaada kwa sehemu ambayo yeye ametoka. Kile kitu ambacho Diamond kakifanya, wewe umekichukuliaje na kimekufundisha nini wewe ukiwa kama celeb?
Ni kitu kizuri, ni kikubwa, kimefundisha kwamba pia kutoa ni moyo, sio utajiri, kwa sababu kuna watu ambao tushaonaga, washapitaga, wapo wana uwezo tu mkubwa zaidi, labda tuseme hata Diamond, lakini Diamond ameweza kukumbuka alikotokea na pia ameweza kuwakumbuka watu wenye hali ya chini, kwa sababu unapokuwa ni mtu ambaye una umaarufu na ukafanya kitu kama kile, una inspire hata watu wengine ambao wana uwezo wa kusaidia na wao wakajitoa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na nimuombe tu kwamba aendelee kuwa na moyo huo huo na pia asichoke. Yeah, that's all.
Tutegemee Lulu Diva naye kufanya hivyo kwenye birthday yako ijayo?
Mimi sifanyagi tu kwenye birthday. Pale ninapokuwa tuna uwezo wa kufanya huwa nafanya. Si, kama sina kikubwa hicho kidogo nilichokuwa nacho. Juzi nimetoka kwenye shule ya Tambatha, ilikuwa tuna wanafunzi walitengeneza na group yao inaitwa Say Eight, I think something like Say Eight or something like that. First, something like that, like it's so first aid. Kwa hiyo walikuwa wameandaa hiyo nani yao, project yao, kwa mimi wakaniita kama mgeni rasmi nende nikae na nili. Ilikuwa ni wasanii wenyewe kwa wenyewe, wanafunzi wenyewe kwa wenyewe wanasaidiana na kuchangiana, kwa sababu pale shule kuna wanafunzi ambao hali zao ni za chini, hawajiwezi labda kupata uniforms, viatu vya shule, labda hela ya shule, hela ya kula, vitu vidogo vidogo, au na vitu sometimes hata ada, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasaidiana kuchangia wasanii wenzao, nani wanafunzi wenzao. Sorry, nimezoea wasanii sana. Wanafunzi wenzao ili kuweza kuwasaidia kusogea na wao pia. Kwa hiyo ilikuwa ndo wanaizindua, kuna mimi naenda kuzindua, niliweza kuahidi baadhi ya vitu ambavyo naweza kuafford. Unaweza kuta wanafunzi pale wana vipaji kama ma designers, wanatengeneza wenyewe nguo, wanazitengeneza na design wenyewe. Kwa hiyo naweza kuwaambia pia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawapa fursa mbeleni, sababu nilivyoona ni wana vipaji, ni wanaweza kawa jopo la new generation nyingine ambayo inakuja kwenye masuala ya mitindo, maybe kama wasanii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliweza kuwapa moyo na pia na kuwasaidia kwa kile kidogo nilichokuwa nacho, na pia nimetoka na baadhi ya vitu vyao ambavyo wanavihitaji. Kama mimi naendelea kuwafaitia kama baadhi ya makampuni ambao watakuwa na jinsi yote kuwasaidia, maybe kama watoto wa kike kupata pads, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, fine. Thanks for your time by the way. Tumepiga stories za kutosha. Najua mpaka muda huu hapa nasubiria msosi tunaweza kupiga niondoke. Maana nimekuja muda mrefu mpaka saa 9 sijala Lulu. Kweli? Haki hiyo kweli mamangu. Okay, fine.
Sisi tumemaliza exclusive interview na Lulu Diva, Diva Divana, ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake ya Alewa. Unaweza pia ukaicheki YouTube kwenye channel yake, ipo huko. Lakini pia nikukumbushe kwa kweli ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza kufanya hivyo. Kuna exclusive nyingi sana ambazo tumekuandalia sasa hivi. Baada ya subscribers 100,000 tuna exclusive nyingi sana. So ni mwendo wa exclusive kila siku hapa hapa kupitia Rick Media. Mimi niko kwa Lulu Diva leo, tumeweza kupiga naye story, lakini mtu ambaye amesababisha sisi mpaka kuonekana hapa ni brother yetu, au sio? Behind the camera, mtu mbaya mwenyewe Rich Mapesa ndo amesababisha mpaka sisi kuonekana hapa leo hii kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. Stay with me kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini wale wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ vile vile. My name is Ricky Kisalala San, I'm out.